Moshi vipi?
Mm.
Aki, Moshi vipi safari?
Bado dokta,
Bado tarehe hazijafika.
mambo hayajakaa sawa.
Mambo hajakaa sawa. Hivi kuna mtu wa huko kwenu Arusha haendi kweli?
Wapo mbona mi nina mwaka ngapi sijaendaga sikukuu za wanne sijui watatu.
Ndio maana ufanikiwe.
Mm.
Ndio maana ufanikiwe. Najua kwenda nyumbani kuna faida kidogo.
Mm.
Kana no.
Anaendaga lakini sio kipindi cha sikukuu. Eh,
Sikukuu si ndio mnakutana wote familia na nini?
eh.
Na Arusha sasa kabila kubwa pale ni la wakina nani?
Mm.
Arusha.
Arusha. Arusha pale Wamasai wengi na nani watu wa Wameru.
Wameru.
Eh,
Wamasai, Wameru ndio mataifa makubwa pale.
eh, pale hawa wengine wamehamia hamia tu.
Wengine wamehamia.
Mm. So wakuja tu sio wa kuzaliwa huko. Aidha wamezaliwa lakini wazazi wao walihamia.
Lakini ni mji hasa ni hayo makabila
Wamasai na Wameru.
Masai na Wameru. Okay. Wamasai. Kuna Masai mmoja anipendi pale Arusha.
Hakupendi? Kwa nini?
Basi naona Umasai tu nafikiri unamsumbua.
Ah, hajajua umuhimu wako tu basi.
Hajajua umuhimu wangu.
Mhm.
Kwa nini?
Angeujua angetulia. Mm, kabisa.
Angejua angetulia. Ungekuwa huna mtoto ningekuambia inuka uone hichi kipimo. Lakini sasa una mtoto na ukimuinua hapo vurugu itakuwa. Na huyu baba yake Mmeru Masai.
Mpogoro. Mpogoro.
Vipi sasa na wewe mtu uko na Pogoro mmekutania wapi?
Huku huku.
Mkutania huko Dar es Salaam.
Mhm.
Maji lakini unakunywa maji ya kutosha.
Eh, isipokuwa leo ndo sijanywa ya kutosha, maana nimetoka asubuhi.
Asubuhi.
Mhm. Nifika hapa mapema sana.
Leo niliingia kutengeneza dawa ndio maana nimechelewa kutoka.
Mhm.
Na sisi bwana umeme kwetu ni kama bahati, yani ukiuona hivi kama umeona lulu.
Yaani sasa hivi kwa kweli wametukomesha.
Walisema mvua zikinyesha, zimekuja mvua mpaka mafuriko, lakini mwendo ni ule ule.
Ule ule. Sijui bwana, si unaona hata Kenya wajana wamesema wanaandamana
Lakini wenzetu wana maisha magumu. Acha waandamane.
kwa kila kitu. Mm.
Wenzetu wamezidi.
Ehe, ni hatari sasa hivi.
Hii dawa unaitumiaje ambayo nilikupa?
Natumia saa 3, saa 9, saa 3 usiku,
Unakunywa kiwango gani?
kikombe kimoja na nusu.
Kikombe kimoja na nusu ya moto.
Eh, eh. Ikiwa vuguvugu haitakiwi,
Utachelewa tu. Yeah, malalamiko mengi ya moto.
natakiwa moto kabisa.
Tunaona kipimo cha leo
Mm,
ni bado 5% tu tumalize, lakini kama ungekuwa unakunywa maji ya kutosha,
mm,
ile kuchelewa kote ambako ulikuwa unalalamikia hakupo. Nikwambia ukinywa dawa ya moto kwa wakati lazima tupate mafanikio.
mm. Eh, sawa.
Na hapa nafikiri tuna saizi tuna saa 8 na dakika 34.
Mm,
Umekuja nayo kwenye chupa lako dawa ile.
Nini? Ah ah, ila sijatumia.
Sasa ungemwomba Rukia hapo, usiondoke bila kunywa ukamisi.
Eh,
Maana ukichelewa tu muda
eh,
utasema watu wanakutapeli, utachelewa kupona.
sawa
Yaani HIV usiipi nafasi hata kupumua. Yaani saa 9 saa 9, yaani ile ile saa ya mabadiliko ndio ile ile unaitumia dawa.
sawa. Najitahidi maana sasa hivi niko nyumbani.
Na wengi wamechukua chukua likizo ili apate utulivu wa kutumia dawa.
Eh,
Lakini mara nyingi akilia inakuwa ajala.
be
Sasa mtoto wako akilia sana anakuwa ajala
eh, na wakati wa kulala na kulala taka kulala ndo anasumbua.
na wakati wa kulala. Sasa katumie dawa kwa wakati. Ukifanya mistake tena haya usimlaumu Msigwa.
Sawa
Tumia kwa wakati, heshimu time ya dawa.
sawa,
Saa 9 isivuki, saa 3 usiku isivuki. Naamini wiki nyingine aka 5% kataondoka.
eh, sawa.
Haya.